Maofisi na mahoteli ati wanataka kutupanga na mtu ya kitendawili. Sasa mimi nauliza nyinyi, wale wako kwa mahoteli na maofisi ndio wataamua ama nyinyi ndio mtaamua? Wale ndio kusema ama nyinyi ndio kusema? Nyinyi ndio kusema. Si mwaka huu watajua hawajui? Watajua? Ati watajua? Ati watajua? Ndio mimi nawauliza mwaka huu jameni, si mnajua ile kazi mlini, si tumejenga reli na barabara, si tumeunganisha stima, hata college ya watoto wetu si tumejenga. Lakini ile serikali tunatengeneza mwaka huu ni serikali itaweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Hivyo tunaelewana? Kwa sababu tunataka Kenya ya usawa. Na ndio mimi nataka niwaambie njia ya kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi wa kawaida. Tumesema tunaanza na hawa vijana wetu. Tuko na vijana milioni 4, wakiwemo vijana wa Tabuka hapa na Bahati na Nakuru. Vijana milioni 4 wamemaliza shule, wako na certificate, wengine diploma, wengine degree, lakini hawana ajira. Ndio tumesema ili kuweka pesa kwa mfuko ya hawa vijana, tunapanga bilioni 100 kupanga ajira ya hawa vijana, ndio kila kijana awe na pesa, asimamie familia yake na atusaidie kujenga taifa letu lote la Kenya. Hivyo, jambo la pili, tunasema wera ni wera, kazi ni kazi. Na ndio tunasema mwaka huu, kwa sababu nia yetu ni kuweka pesa kwa mfuko ya mwananchi, tumesema wale wananchi wa chini hawana pesa ya kupanua biashara yao, hawana pesa ya kuinua biashara yao. Mama mboga na bodaboda wanahangaishwa na mashylock na Fuliza. Ni kweli ama si kweli? Ndio tumesema mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwenye hazina ambayo itapatia pesa na mikopo wananchi wa chini, ili tuwainue wale walio chini, tuende pamoja tupande ngazi ya uchumi. Tunaelewana? Ama nyinyi mnataka tuendelee kungojea ile ya juu? Tubadilishe tuanze chini? Eh? Asanteni sana. Mimi nawauliza watu wa Tabuka, mnataka tuendelee kungojea ile ya juu ambayo hatujui itafika lini, ama tuanze hapa chini, mahali ya mtu mdogo, pale kwa bodaboda, pale kwa makanga na mtu ya kiosk, na hao watu wa boda wapate pesa ya kuinua biashara yao? Ndio tuanze hapa chini, twende up, bottom, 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 bottom. Tuko bottom up. Hebu nione watu wa bottom up hapa, watu wa bottom up. Jambo la tatu, si mlijua mimi nilikuwa waziri wa kilimo na nilikuwa nimepunguza gharama ya mbolea mpaka imefika 2500. Sasa hii mbolea imefika tena 6,000. Tunasema tena mwaka huu tutarudi kumsaidia mkulima, tuhakikishe tumepunguza bei ya mbolea, tumepunguza bei ya mbegu na tumefukuza makateli na mabroka. Kila mkulima aongeze mazao yake na kupitia kwa mapato yake aweke pesa kwa mfuko na atuzalishie chakula ya kutosha, tuondoe njaa katika taifa letu la Kenya. Neguo, neguo. Na jambo la nne, tumekubaliana, chama ya ANC inaongozwa na Musalia yuko hapa, chama ya Ford Kenya inaongozwa Hospitalini bili inakuja 100,000, 500, milioni 1, milioni 5. Wanauza shamba, wanauza ng'ombe, wanauza mifugo, wanauza mali yao, wanaingia kwa umaskini. Hiyo ndio tunasema lazima tukomeshe kwa kuwa na bima ya afya ambayo kila Mkenya atashirikishwa, ndio tuondoe shida ya kulipa madeni ya hospitali katika taifa letu la Kenya. Tunaelewana jameni? Tunaelewana watu wa Tabuka? Twi hamwe? Nĩtũraiguithania? Twi hamwe? Sio? Pamoja kabisa. Hebu nione wale wanasema tuko pamoja, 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 pamoja. Sasa mimi nawauliza, si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Mko na hiyo habari? Si mnajua tunashindana na ule mzee wa kitendawili? Sasa niwaulize, siku ile Uhuru Kenyatta alikuwa anataka mtu wa kusimama na yeye, mtu muungwana wa kusimama na yeye. Kitendawili alisimama na yeye? Mimi nawauliza, si mimi na Uhuru tulipelekwa kule Hague? Mwenye kutupangia njama ya Hague alikuwa nani? Hii mtu ya kitendawili. Sasa mimi nataka niwaulize watu wa hapa Nakuru, nyinyi mkiona, si tuliungana 2013? Si tulikataa ukabila, tukakataa kugawanywa, tukakataa mambo ya chuki? Si tuliunda serikali 2013? Si tuliunda 2017? Si tumejenga reli, barabara na hii mambo yote? Sasa mimi nauliza nyinyi watu wa Nakuru, kuna mtu kweli anaweza kutuambia sisi watu hii milioni 8 hii watu wote tuliungana tukaunda serikali 2013, tukaunda serikali 2017, tumefanya kazi hiyo yote, ati kati yetu watu milioni 8 ati tumekosa mtu ya kutuongoza mpaka wanaenda kutafuta mtu ya kitendawili ati aongoze sisi? Ah, please. Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana, hapana. Nyinyi mnakubali hiyo story? Kwani mimi nauliza nyinyi watu wa hapa Tabuka, kwani huyu mtu wa kitendawili ni mgeni kwetu? Si tunamjua? Kwani ni mtalii amefika juzi? Si tunamjua huyo mtu? Si ni yule mtu wa fujo? Si ni yule anakataa mambo ya uchaguzi? Si ni yule wa kung'oa reli? Si ni yule wa kujiapisha? Si ni yule hana ajenda, ajenda yake Steven Tialala na Ria? Ah, please. Hapana, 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 hapana. Sijui kama tunaelewana jameni. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Hata jana nilimwambia rafiki yangu rais, si mnajua mimi niliunga mkono Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Sasa jana nilimwambia ndugu yangu, hata kama hutaki kuniunga mkono ni sawa, si namna hiyo, lakini si uniwaachie tu ukae kando, uniwaachie hii mtu ya kitendawili nimenyane na yeye, ama namna gani? Si mimi na nyinyi tutaweka huyu mzee wa kitendawili chini? Ama mnasemaje Nakuru? Sasa unajua huyu mzee wa kitendawili ameenda kujificha nyuma ya Uhuru Kenyatta. Tukijaribu kumtafuta anakaa nyuma huko. Sasa namwambia Uhuru, please, wewe kaa kando, wachia mimi hii mtu ya kitendawili hii. Huyu tutamsafirisha asubuhi na mapema. Ama mnasemaje watu wa Nakuru? Si huyu tutamweka kwa wheelbarrow tusukume yeye mpaka Bondo? Tumekubaliana? Ama ni aje? Tumekubaliana jameni? Mnasema tutaungana. Si tuko na haja na kupanga mambo yetu ya Kenya? Twende mbele pamoja. Wangapi wanakubaliana na mimi tutatembea pamoja, pamoja, pamoja? Asanteni sana. Mnataka kusikia Omwami Musalia Mudavadi anasema nini?